Mahojiano na mazungumzo kuntu, na leo tutakuwa tunagusia kuhusiana na maswala ya ufisadi katika taifa la Kenya na kuangalia vipi ambavyo tutakuwa tunaweza kupiga hatua. Mgeni wangu tayari ameshaingia ndani ya studio, tuko naye Mr. Joseph Peterson, ama ni Patterson, Mr. Joseph Patterson Okhako. Okhako.
Okhako.
Okhako. Hebu tuanze introduction basi, Mr. Joseph. Majina magumu kweli. Mr. Joseph Patterson.
Patterson.
Oh, Patterson Okhako.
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 Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, akiwa ni CEO wa Ethics Institute of East Africa, na tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mambo ya ufisadi. Nafikiri kwanza tukujue tu Mr. Joseph, tuanzie hapo tu.
Yes.
Yes.
My name is Joseph Patterson Okhako. I'm the CEO of Ethics Institute of East Africa. I'm the founding CEO and chairman, Ethics Institute of East Africa. Previously having worked in the public service for the last 26 years. And now, from my experience, I want to contribute to the nation in the area of corruption eradication. I have almost 20 years of experience, and I think it's time for me now to give my remaining few years to the nation.
Miaka mingapi imebaki, Mr. Joseph?
I still have 9 years and oh, to live.
No. Not to live. Katika kutoa huduma zako kwa upande wa public service.
Well, I have worked for 26 years. I left public service when I still had 9 years to go.
All right.
So I still think that I still have another 20 years to serve this country, because when you are in the private sector and whatever I'm doing, I don't have a retirement age. What is there is for me to serve until God calls me. Says, now you can come, Joseph. Yes. But I still had 9 years retiring. That is, I had 51 years when I was leaving the public service, having worked for 26 years.
Okay. Kuna mambo mengi ya kufocus on. Mbona ukaamua specifically mambo ya corruption?
Now, what inspired me is I came from the private sector some years back in 1997. And in the private sector, we are used to doing things rightfully, all right? You decide if you want to deviate from the norm, from the practice, from the procedure set, you have to consult your boss that I want to deviate here. And of course, deviation should not be to corrupt the institution. So I came into the public service and I find something very different. People can deviate, people can corrupt the system, and they just walk away. And if you intervene, you find you have so many people around you. You find you are alone. And then I said, maybe I need to change the situation so that the public service can run like a private, like the way the private institutions work. So that's what inspired me as early as just when I finished 2 years in the public service, I said, wow, this is going to be dangerous for me unless I change the situation from within. And so I embarked on this journey as early as 2000 to provide some sense on how the public sector is supposed to be managed. So that's what inspired me, the sense that they are doing wrong things and the public service may not be inspirational. It may not be, it will not be helpful to the citizens. That's what inspired me to get into anti-corruption. Yes.
Okay. Na tukiangalia generally katika taifa la Kenya tumekuwa na matatizo, Mr. Joseph, katika mambo ya ufisadi.
Yes.
Tatizo linaanzia wapi?
Now, Zully, my experience, and I said from as early as 1997, I have studied corruption trends and how they are coming about. And honestly, it's our culture. It's actually our culture.
It's our culture.
It's just our culture.
We have a bad culture.
We have a bad culture which we just need to change. And changing, as it is now, I have a different approach, having realized exactly what is happening, is to tap on the youth. Because what is happening currently, the culture we have that has been adopted, is one that you cannot change the people who are doing it.
All right.
Now, this is why I'm saying this.
We have embedded this culture of toa kitu kidogo so much so that we actually, what do I say, we adore. Okay, now tunaabudu wale watu ambao ni wafisadi, in quotes.
Okay, tunaabudu.
Alright? Tunawaabudu.
Ndivyo ilivyo.
Ni kwa sababu ya ile
Mr. Joseph leo akipatikana na kaskandal atakuja kusimama kura na tutampatia kura.
Exactly.
Yeah.
Alafu mtafanya nini? Mnaona huyu ni mtu mzuri, na yet siku zilizokuwa za huko nyuma huyu mtu amekuwa na ufisadi na inajulikana ni mfisadi, si ndio? Alafu wale ambao sio wafisadi, wale ambao wanafanya mambo ya haki ambayo sio ya ufisadi, sasa wale ndio wanasemekana ndio wafisadi, ndio utawaona kwa magazeti. Lakini wale ambao ni wafisadi wanajulikana si wafisadi, alafu wanakuja kwetu wanaomba kura na tunawapatia.
Naam.
Unanielewa? Nchi zingine za ng'ambo huko, mtu kama huyo hawezi kuwekwa katika madaraka fulani, lakini hapa Kenya wanawekwa kwa madaraka. Na wale ambayo, nikuulize Bwana Zully, tumekuwa na Mashujaa Day siku zimepita huko nyuma.
Naam.
Umewahi kusikia kuna mwanaharakati ambaye anapigana na mambo ya ufisadi amepatiwa tunuku ya kuwa shujaa?
Okay.
Umewahi kusikia?
Ngumu kidogo.
Ni ngumu kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanajulikana ni watu ambao wanazuia watu wengine kufanya yale mambo mabaya. Sasa culture yetu sisi ndio imeharibu, ndio kwa sababu tuko na hizi shida.
Culture yetu.
Na tukitaka kurekebisha ni lazima tuangalie our culture. Na ndio kwa sababu sisi katika shirika la Ethics Institute of East Africa, njia yetu ya kuzuia ufisadi tunasaidia kwa sababu tunajua ile shida iliyoko ya Ethics and Anti-Corruption Commission kumaliza ufisadi Kenya. Wao wako na njia yao ile wamepatiwa kikatiba na kisheria.
Okay.
Lakini sasa mambo ya culture change na mambo ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wakitoka chini wanajua ya kwamba ufisadi ni kitu kibaya, hiyo ni lazima tukapata mashirika mengine ya kibinafsi kama Ethics East Africa ambao lazima wafanye ushirikiano na Ethics and Anti-Corruption Commission kumaliza.
Okay.
Kwa sababu Ethics and Anti-Corruption Commission kusema kweli mimi wamenitrain, wakanifanya vile nilivyo, lakini nimekaa nao muda mrefu, wako na upungufu kidogo wa uwezo wa kufanya hii mambo yote.
Okay.
Ndio kwa sababu kila mtu anaangalia wao tu ya kwamba wao ndio wanaweza. Ni kama vile umemweka.
Wanaweza kweli Mr. Joseph EACC?
Mimi naona wako na uwezo, lakini sheria tumewapatia haiwapatii ile nguvu ambayo inatakikana.
Unataka wapatiwe mamlaka zaidi.
Mimi ningeomba kama ningekuwa na uwezo wangepatiwa mamlaka zaidi.
Okay.
Wapatiwe mamlaka zaidi, na hii maneno ya kuwa na kushikwa mikono, Wakitaka kushika mkubwa fulani, Wanaambiwa huyo hapana, iwachwe, wawe tu independent.
Hii EACC yenyewe ni salama kweli au pia hiyo EACC yenyewe iko na ufisadi ndani yake?
Sasa wewe ukiwa na watoto 10 kwa boma, Zully, uko na watoto 10 kwa boma, si ndio?
Naam.
Pale ndani utapata mhubiri, utapata daktari, utapata mwizi, Utapata watu wa kila aina, huwezi kosa, Lakini haimaanishi shirika lote liko na shida.
Mwizi. Yeah. Okay.
Lakini lazima kuwe na kidogo, kwa sababu hata hiyo EACC imepata wafanyikazi wale wao kutoka kwa polisi, wengine wametoka wapi na wapi na wapi, na wamekuja na uchafu wao huko ndani huko. Na wanaweza kuwa, sisemi ya kwamba wako na ubaya, lakini wanaweza kuwa na wengine ambao wako na tabia mbaya.
Okay.
Na pia kwa sababu pia nayo ile sheria imewaunda, haijawapatia ile mamlaka, zile gaps zinabakia, vipengee ambazo mapengo ambayo yanabakia pale, hawa wale ambao wanaenda huko ambao hawana nia mzuri, wanatumia hiyo nafasi kuharibia EACC yenyewe. Lakini kusema kweli, wakipatiwa uwezo wa kisheria vile inavyotakikana, niko na hawa ni watu nimefanya nao kazi karibu miaka 20.
Alright. Tutapiga hatua.
Wali ni train mimi, kwa hivyo mimi najua wanaweza fanya kazi mzuri, lakini shida tu Hawajapatiwa ile uwezo inayotakikana.
Okay. Uko na kitabu ambacho umeandika, Mr. Joseph, kuhusiana na maswala ya ufisadi. Kinaitwaje?
Hichi kitabu kinaitwa The Ethics of Life.
The Ethics of Life.
Yes.
What about the ethics of life?
Maadili ya maisha.
Maadili ya maisha.
Hiki kitabu kinazungumzia kijana mmoja ambaye amezaliwa katika maisha ya chini sana.
Naam.
Huyu kijana maisha ya chini kabisa, kwa sababu hata hospitali hangezaliwa kwa hospitali kwa sababu ya ufisadi. Na akazaliwa kwa maisha ya chini sana. Na akalelewa kwa maisha ya chini sana. Hata kusoma ni lazima watu wema wale
Wasamaria wema ndo wanachanga.
Wasamaria wema wamsaidie kusoma.
Okay.
Na akasoma, akamaliza, akaanza kufanya kazi, akafanya kazi zingine ambazo hata wewe ukiambiwa leo ya kwamba huyo kijana ndiye anazungumza na wewe hutaamini. Kazi zingine ambazo sio za kawaida. Huyo kijana amejenga, amefanya kazi za ujenzi, amefagia choo, amefanya kazi ambazo sio za kawaida. Amelala chini ya mitaro kwa sababu hawezi kupata mahali pa kulala.
Yeah.
Huyu kijana anaitwa Joseph Patterson Okhako.
Yeah.
Huyu kijana akaingia katika kazi, akasaidiwa, akapata kazi kwa mashirika ya serikali. Na wakati anajaribu kutafuta maisha iwe mzuri, anashikwa mkono kwa sababu nia yake ni mzuri kwa nchi, nia yake ni mzuri kwa shirika, nia yake ni mzuri kwa hiyo kampuni. Anashikwa mkono, anaambiwa wewe usifanye hivi.
Yeah.
Alafu huyo kijana ile mateso yote amepitia wakati anafanya kazi ya kuzuia ufisadi Kenya, ndiyo hiko kwa hiyo kitabu.
Alright.
Na mtu akitaka kukisoma, akikisoma ataona picha mzuri kabisa, huyu kijana alipitia kwa maisha gani.
Nimebahatika kukisoma kitabu chako by the way, Mr.
Aha.
Joseph. Yeah.
Ehe.
Na kuna mambo mengi sana, very interesting actually.
Niambie.
Na kitu ambacho mengi tutajadili kuhusiana na yale yaliyomo pale ndani. Lakini ni swala moja ambalo nilipenda sana ni kwamba ulisema katika maisha unakutana na watu wa aina mbili, ethical and unethical. Ndio kibinadamu. Okay? Tueleze Mr. Joseph.
Unajua Zully, ukitoka hapa saa hii, ukiingia gari hapa unaenda city center. Hata kama ni Uber, pale ndani kuna uwezekano wakati umekaa na yule driver wa Uber, he is unethical. Ni mtu ambaye maadili yake iko chini kabisa.
Tuliona mwingine juzi, nafikiri uliona Mr. Joseph
Anapapasa abiria wake. Ama sio?
Hakuwa anampapasa.
Alikuwa anafanya alikuwa amefanya maajabu.
Yeye
Niliona nikajiuliza maswali mengi sana. Ndio hiyo sasa picha hiyo inakuonyesha katika maisha unakutana na watu wawili, wale ambao wako na maadili mema na wale wako na maadili mabaya.
Okay.
Wewe mwenyewe katika akili yako inatakikana utumie akili yako kuamua unataka kufuata barabara gani.
Alright.
Biblia inasema wakati Mungu amekuumba anakupatia njia mbili, njia ya ubovu na njia ya uzuri.
Naam.
Wewe ni uchague unataka kwenda huku amu kwa ubovu amu, na kule kwa ubovu kule ambao mambo ni mabaya, watu ni wengi kwa sababu faida ni mingi. Lakini kule ambapo ni hakuna, kule ndio kuzuri, watu ni kidogo. Kwa sababu gani? Watu walioko na nia mzuri si wengi. Ni wewe mwenyewe utumie akili yako kuchagua nataka nani na sitaki nani.
Okay.
Zully, mimi katika maisha yangu niko na marafiki wengi.
Naam. Okay.
Lakini ukiangalia katika historia, wale ambao ni marafiki zangu 90% ni watu ambao wako na nia mzuri sana.
Alright.
Lakini the remaining 10 siwezi kueleza kwa sababu wako na mambo yao.
Alright.
Lakini wale ambao ni tumekosana nao ama hatuwezi kuelewana, ukifanya analysis, kuchunguza, utapata either huyu ni mkora ama huyu ni mfisadi ama huyu ni mtu aina gani, kwa sababu mimi wanachagua.
Alright.
Na hiyo ndio imefanya niko vile nilivyo.
Alright.
Na niko na huwa niko na uwezo wa kuambia mtu. Watu wamelalamika wakati mwingine, wanasema Joseph, wewe uko na, you are too bold. Eh? Lakini mimi sioni shida yoyote. You know, being bold is good, is part of life. You need to be bold.
Na uwe na uwezo wa kuongea na kuambia mtu. Mimi Zuli, ukifanya makosa mi nakuambia, Zuli, umefanya makosa.
Yeah. Point blank.
Rekebisha, rekebisha. Basi na ndio mzuri, kwa sababu Biblia inasema nisipokurekebisha damu yako iko kwa mikono yangu.
Yeah. Ni kweli.
Nikikurekebisha, Mungu aliyoko juu mbinguni ataona kweli huyu mtu ni mtu mwema.
Ni kweli. Na.
Na wakati wewe unaumia, hautakuwa na ubaya kwangu. Lakini sasa nisipokurekebisha, unajua sasa ukiumia Mungu atanilaumu. Nilikupatia uwezo, mbona hukumwambia?
Lakini haukufanya hivyo.
Haukufanya. Ndio kwa sababu wakati tunang'ang'ana na mambo ya ufisadi, wakati mmoja nikiwa katika mikutano ya EACC, ofisa mmoja mkubwa wa EACC akaniambia, unajua Joseph, siku ile tutapata shirika lako liko na shida ya ufisadi, sisi tutachukua wewe.
Alright.
Kwa sababu wewe ndiye utakana utuonyeshe njia mbona wanafanya hii makosa.
Alright.
Sasa mimi unajua kazi yangu ni kufanya nini? Ni kuambia wakubwa wangu, sikiza, hii si sawa, hii ndio sawa.
Hii si sawa.
Akasirike, asikasirike, mbele za Mwenyezi Mungu nishasema.
Alright.
Kitu ikitendeka asiseme mimi niko na uba.
Alright.
Sasa hiyo ndio hiyo kitabu.
Kwenye hiyo kitabu kuna umemzungumzia rafiki yako Profesa PLO Lumumba. Rafiki yako?
Oh. Yeah,
Tushakuwa naye hapa ndani ya studio by the way. Kampeina mkubwa sana pia katika masuala haya ya kupigana na ufisadi.
PLO Lumumba, tuko na usuhuba mimi na yeye wa muda mrefu. Unajua katika my work in ethics, kutembea katika kuhakikisha maadili mema, unatafutanga yule mtu ambaye unamjua ako na maadili mema.
Naam.
Na PLO amekuwa ni mtu anafanya mambo mazuri sana, sio Kenya peke yake, lakini Afrika nzima. PLO Lumumba nilikutana naye miaka ya nyuma ya kitambo sana. Na mara ya kwanza mimi kukutana naye ofisini, mimi ni mtu ninapenda dini sana. Katika maisha yangu Zuli, karibu niwe priest.
Okay. Karibu uwe priest.
Nilikuwa
Alafu kukaendaje?
nichukuliwe kwenda kusomea priesthood ya Catholic. Unajua maisha yangu yote nimelelewa na wahisani. Na shirika moja ilikuwa linaitwa Catholic Foundation.
Yes.
Wakanichukua, wakanimalizia masomo yangu ya form 4. Na kwa hivyo huwa niko na uwezo wa kuangalia mtu mzuri, na Mungu amenijalia, kwa sababu pia nilipotoka kule nikaingia kwa Pentecostalism, nikafanya evangelism sana, nikasomea mambo ya evangelism sana. Sasa nikikaa na profesa namwangalia nasema, ako na kipawa kingine kizuri sana na roho mzuri. PLO tukashikana urafiki, na kila wakati nikiwa na jambo fulani tunazungumza.
Okay.
Na hajawahi kuwa sijawahi kuwa na tashwishi na yeye. Pia ile kazi anafanya through the Pan African Movement ni mzuri sana, kwa sababu masuala anaongelea ni mambo ya kuzuia, kuhakikisha nchi za Afrika zinakuwa kiuchumi vizuri bila ufisadi ndani, si ndio? Na hiyo ndio kitu mimi nataka. Kwanza ninafurahia sana kuanzia kitambo, na nimemuona ni mtu ambaye ni mwema. Nimekuambia mimi najua kuchagua marafiki.
Yeah.
Sasa hiyo ndio sababu tu usuba wangu na PLO ni kwa sababu sisi wote ni watu wa kung'ang'ana na ufisadi, na nimemwangalia nikaona anafaa kuwa rafiki yangu.
Okay.
Na kusema tu kweli, sioni tukiachana leo.
Okay.
Poleni.
Atakuwa rafiki yako kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana, kwa sababu tuko njia moja. Tuko njia moja.
Yeah. Katika hichi kitabu nimesema nimekisoma Mr. Joseph. Kuna kitu kimoja ambacho pia lazima tuweze kuzungumzia, na nafikiri hapa ndo kuna matatizo katika siasa zetu katika taifa la Kenya. Hapa ndo kuna, tukizungumzia mambo ya ufisadi mara nyingi ukuruba wake unakuja na maswala ya kisiasa. Umegusia katika hichi kitabu ya kwamba 1992 ulikuwako wakati wa 1992, si ndio?
Yes.
Mr. Joseph, wakati ukiwa na kina Salim Bahmariz.
Yes, nilikuwako. Yes.
Na tunapozungumzia mambo ya 1992, kitu ambacho kilikuja katika akili yangu ni YK92, Youth for KANU 92. Na Tunajua mambo hapa ndo yalianza kuchemuka. Mr. Joseph, ulikuwa salama? Haukupata kitu?
Unajua wakati huo tulikuwa ni vijana wa upinzani. Na mimi nikiwa kama afisa wa sijui mnasema namna gani kwa Kiswahili, assistant administration officer wa Mombasa branch ya Ford wakati huo.
Yes.
Tulikuwa tunafanya kazi na wakubwa wetu. Sasa unajua kazi nyinyi, kazi yenu ni kupanga kazi na kuhakikisha mambo ya administration inaenda sawa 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 sawa. Lakini nikiwa administration pia naangalia wakubwa wangu wasiumizwe. Sio ndio kazi ya administration, si ndio? Sasa kusema tu kweli, na wakati huo pia kama hata kungekuwa na kitu inatolewa, haiwezi kuja kwa mtu wa chini hivyo, kwa sababu yeye sasa yako na nini, lakini wakubwa huko pengine. Lakini wakati huo pia kwa sababu tulikuwa na nia njema sana ya kuhakikisha Kenya imepata the second liberation.
Okay.
Hakuna mtu angekuwa na haja ya kwenda kuchukua hongo wakati huo, ati ndio sasa ndio uchukue hongo ndio ufanye nini? Na tuko na nia moja.
Wenzako walitajirika.
Watu walitajirika, tunajua hivyo, lakini unajua utajiri wa haraka Zully huwa haudumu.
Okay.
Hata wale walitajirika wako wapi saa hii? Umewahi kuwasikia wengine?
Wako, unawajua, sitaki kuwataja majina.
Lakini unajua pesa ambazo unapata kwa njia ya hongo, ambazo wewe unapata kwa sababu umepatiwa kuuza wananchi, huwa hazidumu.
Alright.
Kwa sababu unakula ukiangalia mgongo, nani ameniona, nani aliniona. Ukisoma kwa gazeti tu wanaandika kuna pesa zilitolewa mahali, damu yako inashtuka. Pengine wanataja kuhusu mimi. Hiyo ndio mbaya. Sasa hata kama wangekuwa wakati huo mimi ati mtu anataka kunipatia hongo, haingewezekana. Haingewezekana kwa sababu siwezi kama unajua nimekuambia maisha yangu, mimi sikulelewa kwa mali. Kama hukulelewa kwa mali, huanga huoni dhamana ya mali mingi ambayo hujui imetoka wapi. Mimi ukianza kuangalia ile niko nayo,
Ni ngapi?
mimi niko na nyumba Mombasa, ni nyumba nimenunua kwa mortgage. Niko na nyumba yangu Western ambayo nimejenga kwa loan ya Absa Bank.
Okay.
Previously ilikuwa Barclays Bank. Na ukienda unaangalia kweli unasema huyu mtu
Milioni ngapi hiyo? Milioni ngapi?
alichukua milioni kadhaa.
Milioni ngapi, Mr. Joseph? Milioni ngapi hiyo?
Ipi?
Hiyo yote.
No, nyumba yangu ya Mombasa nilinunua wakati ule miaka nyuma huko shilingi milioni 2 na laki 2.
Okay.
Lakini ukifanya valuation saa hizi kwa sababu ya kupanda inaweza kufika karibu milioni 10 kwa sababu ni karibu miaka 20 na kitu. Miaka 22 huko. Si ndio?
Ime appreciate definitely.
Ina appreciate, yes. Ile nyumba nimejenga nyumbani nimechukua loan kutoka Absa Bank karibu shilingi milioni 3, milioni 4. Saa hizi ukiangalia akaunti yangu utaona nadaiwa karibu milioni 5 kwa sababu ya interest.
Okay.
Sasa mimi ni msafi kama pamba.
Nasema iko wazi, iko parwanja.
Iko wazi wazi, mtu akitaka si aende angalie.
Dr. William Ruto.
Dr. William Ruto.
Yes.
My good friend. Yes.
Yeah. Mr. Joseph, tunakusikiza. Dr. William Ruto.
Yes.
Na serikali yake ya Kenya Kwanza.
Yes, exactly.
Tunaelekea vizuri kama taifa?
Mimi wacha niseme hivi. Serikali ya Kenya Kwanza, mimi ni mmoja niliwapigia kura.
Okay. Na ni rafiki yako pia rais.
Rais ni rafiki yangu. Sawa sawa. Hatujaonana. Lakini najua ni rafiki yangu kwa sababu tulikutana miaka ya nyuma huko wakati wa YK92 na wakati wa Youth for KANU, unajua hizo vitu, Youth for Ford na hivyo, wakati yeye yuko tuko akiwa tuna anavuta huko na tunavuta huko. Na sababu ya kumpa kura niliangalia sera zake nikaona huyu anafaa kuwa rais. Na unajua kama mnatengeneza timu ya club A, muko na wachezaji 12. Ni 12, 11.
Wachezaji ni 11.
Moja.
Ni 11.
Pamoja na goalkeeper.
Yes.
Alafu muko na wale watu wako kwa bench. Wale wanaosaidia. Muko na coach. Muko na team managers and so on and so forth. Si ndio? Na kuna referee uwanjani.
Yes.
Pale ndani Kuko na mikora na kuna watu wazuri. Rais anaweza kuwa ni mzuri, hana shida yoyote, lakini wale watu ambayo wanafanya kazi na wao na yeye wako na nia tofauti na yeye. Na sasa kwa sababu he is a team, yeye ni kiongozi anaongoza watu wengi, kuna mambo ingine hata yaona. Alright? Hata yaona, lakini ile kitu inatakikana sisi kama Wakenya, and hiyo ndio sababu niko na Ethics East Africa, tuongee, rais asikie ya kwamba kama kuna mtu huyu si mzuri, serikali iko sawa. Shida tu kuna watu ndani hawana nia mzuri. Kama tungekuwa hawa watu hawako, hatungekuwa na shida. Lakini Ruto mwenyewe, vile mimi ninavyoelewa, Ruto hana shida. Shida ni ile timu ako nayo. Bas.
Yeye ndo aliyewaweka. Show me your friends and I'll tell you who you are.
Unajua, Ruto ako na weakness moja, which is also a strength. Anajua kutafuta marafiki na anajua kulinda marafiki. Marafiki anajua kutafuta na anajua kulinda marafiki. Shida yake ni moja tu. Ukiwa rafiki yako, ukiwa rafiki ya rais, iwe ni rafiki yake. Hata wakati akitaka kukugonga kwa sababu ya umemkosea, lazima akuite akuambie hii umenifanyia makosa hii. Si ndio? Unajua sio yule rais ambaye atakugonga kwa mgongo bila wewe kujua, atakwambia. Si ndio? Hiyo ndio shida yake. Ukishakuwa rafiki yake, wewe ni rafiki yake, atakusaidia, hata kusahau. Hiyo ndio weakness yake. Lakini angekuwa ako na marafiki 100 na anasema huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki. Pia kuna shida hiyo kisiasa. Ukisema huyu hutaki, humtaki na amekusaidia kupata mahali umefika, inakuwa ni shida. But I know as we move, tukiendelea mbele, nimemwangalia nikamjua. Kuendelea tu mbele, atafungua chuma.
Watu wanasema, baadhi ya Wakenya, Mr. Joseph, wanasema better serikali ya rais former President Uhuru Kenyatta. Huyu wa saizi is taking us to the trenches. Mr. Joseph.
Kusema kweli Zully, mimi nimekuwa Kenya, nimepiga kura miaka mingi sana.
Naam.
Na nilipiga kura wakati wa Moi, nimepiga kura wakati wa Kibaki, nimepiga kura wakati wa Uhuru Kenyatta. Matatizo yangu yote against corruption ilianza wakati wa Kenyatta.
Okay. Kenyatta the first.
No. Kenyatta.
Uhuru Kenyatta, the son or the father.
Exactly. No, the son.
Okay.
Shida zote za ufisadi in the public service nimeziona wakati huo. Wakati huo ndio mimi nimeona tu. Hata ukiangalia kitabu yangu, uangalia focus yake, utaona ya kwamba it is very much focusing on 2002. Si ndio? So umeona hiyo?
Very true. Very true. Very true.
Why is it focusing on 2002 and 2016? It is because that is wakati huo ndio kumekuwa na matatizo mengi sana. Ufisadi, si ndio? Sasa mtu akisema hii serikali ya Mheshimiwa Ruto imekuwa kwa uongozi mwaka moja na amekuja, wakati amekuja amekuta tayari corruption iko and entrenched. The culture is already there, properly entrenched. Una expect kitu tumeshindwa kudeal nayo wakati wa independence mpaka wakati wa Uhuru Kenyatta amekuwa president, mnataka Ruto amalize within one year?
Ngumu kidogo.
Ni ngumu, ndugu yangu. Na nimekuambia Ethics East Africa we have tumegundua ya kwamba tutalaumu serikali zote zinazokuja ya kwamba hawamalizi ufisadi. Lakini sisi wenyewe wa Kenya, nini tunafanya kumaliza ufisadi? Nini tunafanya? Kwa mfano mimi nimekuja na 3 initiatives. Ninataka kupitia kwa shirika langu la Ethics Institute of East Africa, tunataka kuzawadi kila Mkenya yeyote. Tutachagua mmoja yule ama ni wawili wale ambayo wamefanya jambo very unique kuzuia ufisadi. Iwe ni police officer, awe ni jaji fulani, awe ni mkurugenzi wa shirika fulani.
Amazing.
Tunamcelebrate in the media, tunawaita, mnakuja mnaona tukimpatia our shield of ethics. Aendelee kulinda nini? Kenya. Ndio sababu tunampa shield. Aendelee kulinda nini? Kenya.
Labda hata inaweza kuwa mimi ama Frank Dida. Si ndio?
Watu wa media. Kama kwa mfano umehighlight mambo ya ufisadi na vile mumezuia kama Radio Maisha, tunawazawadi.
Ama Frank Dida, you are corrupt. Yeah.
Wakenya wakuje, watoke, wajitokeze. Ufisadi hatuwezi kuzuia ufisadi by blaming, kwa kulaumu kila mtu anayekuja. Tutalaumu tuchoke. Mnakuwa nyinyi kwa mfano tu unaoa bibi, wewe ni bwana. Eh? Si umeleta bibi nyumbani? Si wewe ndio umemleta nyumbani kwa wazazi wako, eh?
Kabisa.
Alafu bibi haoshi vyombo, unapiga kelele huko nje, bibi yangu haoshi vyombo. Bibi atengenezi kitanda, bibi yangu atengenezi kitanda huko nje.
Huko nje.
Na wewe mwenyewe nyumbani kwako hakuna kitu unafanya.
Makosa.
Si uambie bibi yako pika chakula, ambie bibi yako tengeneza kitanda.
Yeah. Tandika kitanda.
Sasa nyinyi mmechagua serikali, mmeiweka kwa uongozi, na nyinyi ndio mmewaandika kazi, na hamtaki kuambia wacheni ufisadi ama wacheni kuiba. Mnangoja watu wa nje waje waambie.
Aden Duale wakati mmoja alisema if there are people who are corrupt, it is the Kenyan people who are corrupt.
Exactly, and I support him. You know why?
Yeah.
Kwa sababu mbona mnachagua watu ambao ni wafisadi?
Kwa sababu sisi wenyewe ni wafisadi.
Kwa sababu si nimesema nikianza, nimesemaje?
Yeah.
Nimesema ufisadi ilianza kitambo na ni culture tumeweka. Sasa hatuoni mfisadi ni mtu mbaya, tunaona mfisadi ndio Lord.
Mr. Joseph, it's our time to eat.
Iliandikwa wapi? Ulipozaliwa wewe uliambiwa it will be your time to eat? Yeah, eh? Uliambiwa wapi? Unajua, ngoja nikwambie kitu Zuli, eh? Wakati unazaa mtoto, unamlea vizuri, Mungu amekupa mtoto.
Yeah.
Eh? Amekuwa mtoto, unampeleka kindergarten. Anafika standard 1. Sijui siku hizi wanaita grade 1 na nini. Mtoto haperform vizuri skuli. Haperform vizuri, si ndio? Ripoti ikikuja ni mbaya, ni mbaya. Mama anakuambia mtoto hata hatujui mambo namna gani. Unamwambia sasa ukiwa number 1 mwaka huu, third term, mimi nitakununulia baiskeli. Mtoto anarudi, anafanya bidii, anafanya bidii, anakuwa number 1 end of the year. Akishakuwa number 1, unamnunulia baiskeli. Nataka nikwambie tu ukweli vile tunaharibu nchi.
Yeah.
Huyo mtoto anaenda mpaka form 4. Eh? Kwa sababu amezoea akiwa number 1 anapatiwa kitu. Akiwa number 1 anapatiwa kitu. Akiwa number 1 anapatiwa kitu. Wakati anafika kufanya kazi, ashaandikwa kazi KRA. Sasa yeye ni ofisa mkuu KRA. Eh? Una expect atafanya nini? Akiandikwa kazi atakuwa anafanya nini? Anasema akikupatia service fulani, nisainie hii KRA certificate.
Yeah.
Approve for me the KRA certificate. Anakuomba shilingi 5,000.
Yeah.
Anaomba mtu 5,000. Nani alimfundisha hiyo?
Tulianza nyumbani.
Si wazazi.
So tumesema ya kwanza kabisa tutakuwa tunawapatia shield au tunawapatia tuzo wale ambao wamefanya vizuri.
Wamefanya vizuri.
La pili?
Ila pili, tunataka tuko na magazine inaitwa Ethics Watch Magazine.
Yes.
Ethics Watch Magazine.
Magazine.
Hiyo magazine tunataka kupata advertisers wa sponsor hiyo magazine. Alafu hiyo itakuwa ni sensitization and awareness tool against corruption.
All right.
Tuna highlight mambo yote ambayo imetendeka na tunapeana initiatives zile ambazo zinatakana zitumiwe kustop corruption.
All right.
Hiyo ndio kazi tunaenda kufanya.
All right. La tatu?
La tatu tunaenda kufanya, tuna embark kwa kuhakikisha kwamba private and public sector, mashirika yote ya serikali na sio ya serikali, ya wafanyikazi wao wako trained on ethics.
Yeah.
EACC wanadili na mambo ya integrity sana in the public service, alafu mambo yao sana ni against ni kuimplement Public Officers Ethics Act.
All right.
Alright? Lakini sisi ours is business ethics.
All right.
Concept ambayo mimi ndio nilileta 2010. Capacitate people on ethics management, ethics at the workplace, ethics in business.
Yeah. All right.
Hiyo ndio kitu tunataka kufanya kama Ethics East Africa.
Kitabu tunakitoa wapi, Mr. Joseph?
Kitabu kiko katika ofisi za publisher wangu, Zion PL Publishers, ambaye watu wakikitaka ni rahisi sana.
All right.
Ngoja nipeane namba ya simu haraka haraka. Ukitaka kitabu
Ethics of Life.
The Ethics of Life,
Maadili ya maisha.
Zion Publishers, wata
All right. Okay.
ngoja tu kidogo.
Mike, unasemaje Mike?
Na Tufuatilia tu mazungumzo hapa, mambo ya ufisadi na ethics of life.
Yeah.
Majaji pia wanahusika. So, kila mmoja katika jamii anahusika na mambo ya ethics. So sijui mpango ni upi wa kuwafuata mpaka wale ambao tunawategemea kutuamulia justice, na hao pia ni wanahusika. Sasa watafundishwa vipi hao?
Okay. Na mko na imani na mahakama pia katika kupigana na masuala ya ufisadi?
Kusema ukweli, mahakama zetu ziko sawa. Shida tu vile nimekuambia, lazima kuwe na mayai yameoza huko ndani. Nimekuwa na mtu kama Martha Koome, ni rafiki wangu wa muda mrefu sana. Na tangu nimjue si mtu ambaye ni mfisadi, kusema tu kweli.
Kwa hivyo mahakama iko sawa.
Mahakama iko sawa, lakini ndani ya kikapu ya mayai 10 lazima utapata moja tu limeoza.
Yameoza.
Hakuna vile utakavyofanya.
Alright.
Lakini njia mzuri ya kumaliza, ya kuhakikisha mahakama zetu ziko sawa, mimi nimekuambia ukweli. Tukichukua jaji mmoja ambaye amefanya kazi mzuri, tunamtuza, tunamcelebrate. Wale wengine watasema, hata sisi
Tutakuwa tumepiga hatua. This is the way to go.
Lakini wengine wanajituza tu, wakishapata hela zao hawataki hiyo zawadi yako.
ni sawa, lakini sasa umma unakujua.
Yeah.
Si unajua sasa tumesema Ethics Magazine, for Ethics Watch Magazine kwa mfano, ina highlight hizo mambo yote. Sasa si watu watakujua tu huyu ni mfisadi. Wakishakujua sasa, hata kama mimi nimesema hivi, pesa ya ufisadi ndugu yangu, mimi sijachukua pesa ya ufisadi, lakini si mimi niko, watoto wangu wanasoma, wanaenda skuli, mimi ninakula, niko naendesha gari na ile gari naendesha naweza weka mafuta.
Yeah. Unaendesha gari zuri.
Nilipojua ya kwamba mambo, nikijua mambo ni mabaya, all
Yeah. Tumalizie. Naona.
kama niko na fuel guzzlers, sina wacha na fuel guzzlers.
Yeah.
Mimi naendesha gari ile ya mtu wa kawaida.
Mr. Joseph Patterson, asante sana. Nitawapatia namba nieleze kitabu atakipata wapi. CEO Ethics Institute of East Africa. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tumpishe Mike Nyagoka tuletee habari za sasa. Asante sana.
Asante sana, asante sana Zully. Mungu akubariki sana.
Tuko mbele pamoja. Na wewe pia. Asante.